Na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nasi sasa tunapojiandaa kusoma neno la Mungu ambalo nimetamani kusoma mstari mmoja katika lile somo la pili ambalo limesomwa na mmoja wa viongozi wa ibada. Somo la pili kutoka Injili ya Yohana. Mimi nitasoma mstari mmoja tu wa 23. Tarudia kusoma mstari mmoja wa 23, Injili ya Yohana mlango wa 4 mstari wa 23. Yohana 4 mstari wa 23. Kabla hatujasoma basi tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye hai majira yote, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao Mungu umetupa. Asante kwa ajili ya neema hii kuu ya kutualika tena mahali hapa ili tupate kusikia, kutufundisha, kutuelekeza, kutuhekimisha na Mungu kutuvuta karibu nao, tutembee nawe katika majira haya. Neno lako Mungu ni msaada wetu, nguvu yetu siku zote, ndilo ambalo linatuimarisha kusimama na kutupa uimara. Asante Mungu kwa kutuona udhaifu wetu, unyonge wetu, kulemewa na kushindwa kwetu. Na ndio maana Mungu kwa namna hiyo umetualika ili Mungu tujitafakari na tujiulize na namna ya kwenda kwa upya na wewe. Kupitia somo letu hili tunakwenda kulisoma, ninaalika hekima yako Mungu, nahitaji mafundisho ya Roho Mtakatifu utukumbushe sasa namna ambavyo nasi pia yatuhusu haya kupitia somo ambalo liko mbele yetu. Tujalie neema ya kuishi maneno yako siku zote katika jina la Yesu, amen. Mstari wa 23, maneno ya Mungu yanasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Naomba nirudie. Lakini sasa saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Amina. Tukae. Leo ni siku ya Bwana ya tatu baada ya ufunuo, na kama ambavyo tumesikia kwenye matangazo, somo la kalenda linafundisha linasema Yesu huondoa ubaguzi. Bado tupo katika majira ya ufunuo. Huu mstari ambao nimeusoma ni habari ya Yesu na mwanamke Msamaria. Tumelisikia somo hili pale mwanzo, lakini ni habari ambapo jinsi Yesu Kristo anapoleta ufunuo wa Mungu au alivyojifunua kwa huyu mwanamke Msamaria, mwanamke ambaye hakuwa na sifa wala ukamilifu, aliitwa ili akamilishwe. Na huo ni utaratibu wa Mungu siku zote. Hawaiti waliokamilika, huwaita watu halafu kuwakamilisha. Hawaiti waliokamilika, huwaita watu ili awakamilishe. Katika somo hili Yesu alifika hapo kisimani mchana, tena wanasema saa 6, na hapo anakutana na huyo mwanamke aliyefika kuchota maji. Yesu anaomba kupewa maji toka kwa huyo mwanamke asiye na sifa ya kufanya huduma hiyo. Hapo nieleweke vizuri. Yesu wakati huo wanafunzi wake wamekwenda mjini kutafuta chakula. Yesu anasogea kwenye kisima, ndipo anakutana na mwanamke huyu ambaye amekuja kuteka maji. Na Yesu anamuomba maji huyu mwanamke, mwanamke ambaye hana sifa yoyote ya kumhudumia Yesu. Alikuwa hana sifa Katika mtazamo wa kiutamaduni, kwa sababu yeye hakuwa Myahudi, alikuwa Msamaria. Mnafahamu wasomaji wa Biblia, Samaria maana yake ni mabaki ya Wayahudi. Wayahudi walipokwenda uhamishoni wakabaki huko, wakajichanganya, wakauana na mapagani, wapagani wafanya biashara. Kwa hiyo wale Masai hakuwa ni pure Wayahudi. Kwa hiyo wanaporudi wale kutoka uhamishoni, unakuta hawa tayari wameshaharibika haribika kidogo, wameshachukuliwa Uyahudi wao. Ndio maana wanasema sasa ninyi mmeshaoana na watu wengine hamjawa sawa sawa. Kwa hiyo hata kuchangamana kwao kulikuwa si sawa, si karibu. Kwa hiyo kiutamaduni Msamaria asingeweza kumhudumia maji Yesu. Lakini jambo la pili, maisha yake yalibeba ushuhuda mbaya sana. Hakuwa na sifa ya kumhudumia Yesu. Basi Biblia inasema alishapewa talaka mara tano na anaishi naye ni mke wa sita, tena sio mume wake, na kwa sababu ya kahaba na zinaa vilimfanya achike achike achike. Sasa Yesu anamuomba maji huyu ambaye hana sifa ya kumhudumia. Jambo lingine, kwanza alikuwa ni mwanamke. Wayahudi na hasa wanaume hawakuwa na namna ya kuwa karibu na wanaume na wanawake. Ndio maana Myahudi siku zote anapoamka asubuhi aliomba sala, anasema asante Mungu kwa kuwa hukuniumba mwanamke. Asante Mungu kwamba hukuniumba mtumwa. Yaani magredi yao ilianza kwanza mwanaume Myahudi, daraja linalofuata ni mwanamke, daraja linalofuata ni mwanaume ambaye hata kama ni mtumwa lakini wa Kiyahudi. Sema asante hukuniumba mwanamke, asante hukuniumba mtumwa hata kama ni Myahudi. Alafu anaamka anaenda shambani, mwanaume wa Kiyahudi. Kwa hiyo kuwa tu mwanamke hakuwa na sifa ya kumhudumia Yesu. Lakini kama vile haitoshi, hakuwa na maisha ya ibada. Huyu mwanamke Msamaria hakuwa na tabia kwenda kanisani mara kwa mara, wala kusoma Biblia, wala kwenye morning glory au kwenye kikundi cha maombi. Bora angekuwa mwanaume mtumwa wa Kiyahudi. Unajua, ndio maana hata mwanamke mwenyewe anashangaa, anasema inakuwaje wewe kuniomba maji mimi nikupe maji? So unafahamu kabisa utaratibu, hakuna kuchangamana mimi na ninyi kwa sifa hizo ambazo nimezitaja. Hakuwa na sifa ya kumhudumia Yesu. Kwanza hakutarajia kutana na mwanaume pale kisimani. Mwanamume yote sio Yesu. Alienda wakati wa jua kali ili kuepuka kukutana na watu sababu ya maisha yake mabaya. Alijua akienda asubuhi atakutana na watu wengi watamsomea hiyo uchafu. Angeenda jioni baada ya watu shughuli zingine za mchana kutwa, angekutana na watu wengi. Akaamua kujipa adhabu aende mchana wa jua kali ili asikutane na watu. Kumbe amejichanganya, anakutana na Yesu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hakujua atakutana na mtu hapo majira hayo, maana alikuwa anakwepa watu. Lakini baada ya kukutana na Yesu na kukamilishwa, Biblia inasema alikuwa ni mwanamke Msamaria wa kwanza kuwa mwinjilisti. Mwanamke wa kwanza kibiblia wakati wa huduma ya Yesu duniani alikuwa ni Msamaria huyu, tena ndiye alikuwa mwinjilisti wa kwanza anayekuwa Msamaria. Maana baada ya tukio hili anakwenda anawashuhudia watu wote habari ya yale yaliyotokea, na Wasamaria wengi wakaamini. Nimesema ni utaratibu wa Mungu kumwita mtu bila kujua kwamba amekamilika hajakamilika. Akishamkamilisha anamtuma kufanya kazi. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke, na hasa katika somo ambalo tunalisoma sasa, maneno yanasema saa inakuja na sasa ipo, wale wenye kumwabudu Baba imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Nilikuwa naangalia maneno haya kwenye tafsiri ya Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Maneno ya Mungu yanasema, wenye kuabudu wa ukweli watamwabudu Mungu katika roho na ukweli. Hiyo ndio Biblia kwenye tafsiri mpya ya Kiswahili cha kisasa, habari njema. Wenye kuabudu wa ukweli watamwabudu Baba katika roho na ukweli. Lakini haya tuliyosoma yanasema wamwabuduo halisi. Vijana nawapenda sana, wana misamiati mingine walitengeneza ambayo ni ya kutoka lugha ya wageni. Wangesema hivi vijana, badala ya kusema wamwabuduo halisi, wangesema wamwabuduo OG. Haleluya! Wamwabuduo OG, original, wamwabuduo halisi. Hapo maana yake ni hii, wafanyao ibada basi iwe ibada yenye maana katika roho na bila udanganyifu. Ndiyo maana ya tafsiri ya maneno haya, ni kujihudhurisha mbele za Mungu kwa kuhusisha mioyo yetu, akili zetu na miili yetu. Yaani tunapokuwa hapa kwenye ibada kwa mfano, basi tusiwe kwenye ibada miili yetu, lakini mioyo na akili ipo likizo, ipo nyumbani. Mara zote mimi nafahamu, tuanzapo ibada mara zote, hata leo tumefanya, mengine yanaweza kaendelea baadaye, lakini tunafika hapa tunaungama dhambi zetu, tunakiri na imani yetu, ukiri wa imani yetu ya Kikristo, imani ya mitume. Na tunapofanya hivyo, tunafanya ili tujialike sisi tuliopungua, tusiofaa, tunajialika mbele za Mungu ili ibada iwe ya roho na kweli. Hatufanyi hivyo kwa sababu ni utamaduni, kwa sababu ni mazoea. Tunakuja hapo ili baada ya matukio hayo ya kuungama na kukiri imani yetu ya Kikristo, sasa Mungu atukubali tuwe pamoja na yeye ili tumfanyie ibada ya roho na kweli. Ndio maana ya kufanya hivyo, sio sisi tu, lakini kanisa lote ulimwenguni tunaungana katika mambo haya, maungamo ya dhambi na imani yetu ya Kikristo, imani ya mitume, na huwa tunasema inayotuunganisha na Wakristo wote ulimwenguni. Tunaposogea mbele za Mungu, tunajikaribisha mbele ya Mungu aliye mtakatifu, sisi tusiofaa, ili tumfanyie ibada ya roho na kweli. Ni namna ya kunyenyekeza mbele za Mungu, ili ujumbe ukiwa Mungu, tunakuja ili tukufanyie ibada halisi. Ndio maana ya kufanya mambo hayo ya ukiri wa imani pamoja na kuungama dhambi zetu. Ndani tunabeba ujumbe kwamba Mungu, hivi tunapopiga magoti, tujalie neema yako, tupige na magoti ya moyoni ndani ya mioyo yetu, kusudi tukufanyie ibada halisi. Mtume Paulo anaandika kwa Wagalatia kuwa imani katika Kristo ni sawa na kumvaa Kristo, yaani vazi la Yesu Kristo. Kama ilivyokuwa kwa yule mwanamke ambaye tunasoma habari zake, Mkristo awapo popote pale huonekana wazi kwa watu wote pasipo kujali kwamba yeye ni nani au alikuwaje kabla, bali akishakuwa Mkristo watu humwona Kristo. Mwanzoni yule mwanamke Msamaria alikuwa amejaa hofu na mashaka mengi kutokana na namna ya maisha yake yalivyokuwa. Ndio maana anaenda kisimani kwa kificho, anategea muda ambapo hakuna watu, anaenda na maswali mengi na hofu nyingi, asikutane na watu. Lakini mara baada ya kukutana na Yesu, hofu imekwisha, anakimbia yeye mwenyewe, anawafuata watu Kuwaambia habari njema, njooni mumuone mtu ambaye ameniambia habari za maisha yangu yote. Yamkini huyu sasa ndio Masihi. Wale watu walikuwa wanaogopa, anawafuata, anakuwa mwinjilisti, anakuwa ni mbeba Injili. Yesu huwaita watu wasiofaa, lakini pia akiwakamilisha anawatuma. Watu watamwona Yesu kupitia maisha yako, mtu wa Mungu, utajitambulisha, watakufahamu tu kupitia maisha yako. Ni utambulisho, kama ni maisha ya pale nyuma au ya sasa hivi, baada ya wewe kuwa na Yesu. Watu watakufahamu kwamba wewe ni wa Yesu kupitia kazi unazozifanya. Ni kitambulisho, ni utambulisho kupitia kazi zote, ukiwa sokoni, ukiwa shambani, ukiwa ofisini, kwa biashara, kwenye shughuli zako zote, hakuna ambapo Yesu atajificha. Ndivyo ambavyo maisha ya yule mwanamke yalivyotambulika kabla ya kukutana na Yesu, alishafahamika. Unajua, hata wanafunzi walipokuja, unafika pale unakutana na Yesu amekaa anazungumza pale na yule mwanamke Msamaria. Hata kama Biblia haisemi kwamba waliuliza kitu, lakini nyuso za wale wanafunzi wametoka kubeba chakula, wanapomuona Yesu anaongea na yule mwanamke na walikuwa wanamfahamu, ndani walichukia. Kulikuwa kuna ujumbe kwenye nyuso zao kwamba huyu hana sifa. Sasa kuja kuongea na Yesu, anatafuta nini huyu? Hana sifa. Kwa sababu maisha yake yalikuwa yanaongea na kazi zake anazozifanya zilikuwa zinaongea. Alikuwa na maisha mabaya machafu, lakini mara baada ya kukutana na Yesu anabadilisha, anakuwa mtu mwingine. Maisha yake yanaongea habari njema, kazi zake sasa zinamtambulisha. Ndugu zangu, ukishakuwa umevaa vazi la Kristo, hata maneno yako yatakutambulisha. Kauli zako, maneno yako yatakutambulisha tu. Maana hata ilipofika hata Petro anapomkana Yesu anasema hata kusema, anaongea kama Yesu. Bila shaka huyu walikuwa pamoja naye Yesu, huyu anapomkana Yesu kwenye tukio lile la mateso ya Yesu. Sasa unaona hata kuongea kwake anafanana fanana na Yesu. Kwa hiyo hata maneno yako na kauli zako zitakutambulisha. Kama vile haitoshi, hata marafiki zako unaotembea nao, unaongea nao, unaoshinda nao, wale ambao unaongea nao kwa siri au kwa wazi, marafiki zako, tutakutambua kupitia hao pia kwamba maadamu yuko hivi basi na hawa ndio watu wa karibu, bila shaka na yeye ni wale wale tu. Unajua, ukishakuwa umevaa vazi la Kristo, kuna mahali unaweza ukafika hata watu mazingira hayo wakashangaa unatafuta nini. Ukienda kwa watu wengine ukajichomeka, tunakuta watu aina fulani na wewe una vazi la Kristo, lakini wao sio wa Kristo. Hata kama ulikuwa unaongea kitu fulani, unakaa kimya, maana sasa hakuna uhusiano wewe na wao. Kwa hiyo hata chochote watakwambia pale kinakuwa hakina connection, labda uondoke upesi, unawachelewesha waendelee na mambo yao. Hawatakusikiliza kwa sababu wewe ni wa tofauti. Na hata wakati fulani wakiwa na ujasiri wasema, ndugu, tukusaidie nini? Utupishe, kuna jambo lolote, una shida yoyote, utakuuliza, maana hufanani na wao. Lakini ukiona wewe umevaa vazi la Kristo na ukienda kwenye watu, ukichanganya kwenye watu wengine wenye ajenda za ovyo, unaongea maneno mabaya na mambo mabaya, alafu umefika pale bado wanaendelea kuongea tu, ujue kwamba wewe ni mwenzao. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza habari ya Yesu alipojifunua na anapojifunua hata kwetu hata leo kupitia maisha yetu. Akishajifunua anatubadilisha ili tutumike sawasawa na kusudi lake. Yule mwanamke alitambulikana na Yesu kupitia maisha aliyoishi hapo nyuma, lakini alitambua hata idadi, Yesu alitambua hata idadi ya wanaume aliyowahi kuishi nao. Anaposema hebu kaniite Mumeo? Akasema sina mume. Akasema umesema vizuri, kwa sababu umeshawahi kuwa na wanaume ukidanga na wanaume kama watano hivi, na huyu uliye naye sio pia wa kwako. Umesema vizuri. Ndio maana akashtuka akasema, ina maana wewe ni nabii? Maana baba zetu walituambia kwamba tunatakiwa tuabudu kwenye mlima ule pale, na hasa atakapokuja mtu anaitwa Masihi, ndipo anamwambia haitakuwa hivyo. Wamwabuduo halisi inawapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na saa inakuja na sasa ipo, inatakiwa umwabudu. Ndipo anajifunua Yesu kwake, nasema mimi ndio Kristo, huyo Masihi unayemtaja. Ndipo anaondoka, anakimbia kwenda kuambia habari njema hizi ambazo amekutana nazo. Ni tukio la ajabu ambalo limetokea duniani. Upande wa yule mwanamke Msamaria, naye alifika mahali anamtambua huyu Yesu kuwa ni Masihi, sasa ni nabii. Yaani wengine wote hawajawahi kuniambia habari zangu kwamba mimi nina mambo haya na haya na haya, lakini huyu hata kabla sijamsimulia jambo lolote amenifunua jinsi nilivyo na amejifunua kwangu jinsi yeye ni namna gani. Anakimbia anaenda kuambia, njoni, njoni muone mtu ambaye ameweka mambo yangu yote wazi pasipo hata mimi kumsimulia. Kanisa la Mungu, natamani niseme hivi, kumvaa Kristo kuonekana katika mwenendo na katika kukiri na kutenda kwa sababu tumali ya Kristo. Huko ndiko kumvaa Kristo, katika mwenendo, katika kukiri. Nikisema kukiri, maana yake si lazima kukiri imani ya Kristo, lakini kumkiri katika maisha yetu. Hii imani ya Kristo, kuna watu wengine ni Wakristo wazuri sana, lakini wana ulemavu wa kuongea, hawaongeaji, lakini wanakiri moyoni. Wanamkiri Kristo, utatambua kwamba huyu anamkiri Kristo, namna ya maisha yake anaoishi. Kuna wengine hawajajaliwa kuona hata kusoma, kujua kusoma, kwamba atasoma ajifunze kukiri imani ya Kristo, lakini maisha yake anakiri kwamba yeye kamvaa Kristo. Kutenda kwa sababu tu mali ya Kristo. Ndio maana ya vazi la Kristo. Vazi la Kristo halivalishwi, halivaliwi ndani ya kuta hizi za kanisani hizi, kwamba tunapokuwa hapo kwenye shirika, kwenye ibada, basi ndipo tunavaa vazi la Kristo, hata nje ya kuta hizi za jengo la ibada. Kristo ni kila siku, ni kila mahali kwa aliye wa Kristo. Ni Kristo kila siku, sio siku ya Jumapili tu, na kila mahali, wapo nyumbani, wapo kazini. Kwa kila aliye Mkristo tunaitwa kuishi maisha haya. Ninamshukuru Mungu sana ambaye katika somo hili na kama ambavyo tumesikia ndani ya wiki hii tunakumbushwa kwamba Kristo hana ubaguzi. Anachotaka ni kusogea kwake kwa unyenyekevu na mioyo ya toba, kunyenyekea, ili angalie madhaifu yetu, atutakase, atukamilishe na atutumie sawa sawa na kusudi lake. Ndio maana hata tunapoanza mwaka huu tumeanza na kichwa kinachosema uso wako Mungu uende pamoja nasi. Ni sala hiyo kwenye kichwa hicho cha mwaka huu tarehe 1 tulitafakari pia kwamba uso wako Mungu mwaka huu tunaomba uende nasi. Ni sala muhimu kutembea naye kwa miezi 12 ya mwaka huu. Tunahitaji uwepo wa Mungu. Yesu anajali wote walio tayari kutembea katika uso wake. Mungu anahitaji kwetu kutambua nafasi yetu kwake. Yaani anachokitaka Mungu ni kwamba hivi sisi tunapokuwepo hapa, tunapotafuta uso wa Mungu, sisi tunatambua nafasi ya Mungu kwetu? Hilo ndio jambo la msingi ambalo Mungu anatamani sana kuona, kwamba ile nafasi ya Mungu kwetu ni ya thamani kiasi gani, hatatuacha, hatatubeba, tukitambua hivyo nafasi ya Mungu kwetu. Na ndio maana ile saa uso wako Mungu uende pamoja nasi. Kutambua nafasi ya Mungu katika maisha yetu ni jambo la thamani kuliko yote. Ukiona kanisa linapita kwenye vurugu, kwenye mahangaiko, basi kuna kipengele hiki kimeachwa mahali fulani. Kuna watu wameacha kutambua nafasi ya Mungu, wamejitambulisha wao, wamechukua nafasi ya Mungu, wameinuka kama alivyoinuka Shetani, kiburi kimekuwa kikubwa. Lakini yule ambaye anatambua nafasi ya Mungu atadumu kuwa mnyenyekevu siku zote, kwa sababu aliyetendewa na Mungu ni makubwa kuliko yeye anavyofikiri, vile ambavyo anavitumainia. Si ukamilifu wetu ambao unatufanya tusimame mbele za Mungu, bali kwa sababu ya udhaifu wetu ndio maana tunamhitaji Mungu, tunahitaji na uso wake. Nimesema kama kuna mambo mengine yanafanyika mabaya, magumu, machafuko ndani ya jamii na ndani ya kanisa, ni kwa sababu ya nafasi ya Mungu imekosekana kwa wale walio watu wa Mungu. Ndio maana Mungu anafanya tu pedali, anafanya kwa namna ya pedali, haruhusu nafasi ya Mungu itokee katika utumishi wake. Kumbe Mungu anatamani aonekane katika maeneo hayo yote, pasipo kulichanganya neno la Mungu na uongo. Ndio maana Yesu anapomwona yule mwanamke Msamaria, anamwangalia kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Anaona jinsi ambavyo huyu ni mfano wa Mungu, lakini amepotea. Hata huyu pia ananihusu kumrejesha pamoja na mapungufu yake yote. Kitambulisho kikubwa cha wana wa Mungu ni ule utayari wetu katika kuongozwa na kweli yake ya Kristo. Na hapo hayo huitwa ni maisha ya ushuhuda au maisha ya ibada. Utayari wetu wa kuongozwa katika kweli ya Kristo yanaitwa pia ni maisha ya ushuhuda au maisha ya ibada. Sio Jumatatu mpaka Jumamosi tumekuwa watu wa ajabu, ni watumishi wa mwovu Shetani. Jumapili ndio tunaonekana tukiwa kwenye ibada ya wakamilifu. Kumbe maisha yetu yote kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili yaonyeshe kwamba tuko tayari, tunajibiri mbele za Mungu, tunatembea katika kweli ya Kristo. Ni maisha ya ushuhuda na maisha ya ibada tuliyoitiwa. Ndio maana hata leo pia tunaalikwa ili tushiriki meza ya Bwana. Katika hiyo kuna ahadi ya Mungu kwamba nipo pamoja nanyi siku zote. Ndio maana tunaambiwa huu ni mwili wangu na hii ni damu yangu. Tunamshiriki Kristo, tunakuwa na shirika na Kristo, sio neno la Mungu tu, lakini pia hata neno ambalo linaonekana katika sura ya sakramenti. Tunatakaswa, tunaimarishwa, tunatiwa nguvu kusimama na kushuhudia. Ndivyo tulivyoitiwa maisha hayo, na alikwa nyote ili tuanze upya na Yesu. Yesu huyu ambaye huweza kutufinyanga upya, huweza kutuimarisha na kutakasa, kutujenga na kutuinua upya. Haangalii makovu yetu, haangalii yale ambayo tulinena, tulitenda. Yuko tayari kutupokea na kuanza upya. Na ndilo kanisa la Mungu ambalo limeitiwa kwa ajili ya kuishi maisha hayo. Maana kanisa ni kielelezo, ni ushuhuda, ni nuru na ni chumvi kwa wasioamini. Kutuita, kutuimarisha na kututuma tukatumike kupitia maisha yetu. Kwa Yesu anatuita, lakini pia anafanya ukarabati wa maisha yetu, anatukamilisha, anaondoa mapungufu yetu. Kama ulikuwa umetengwa na jamii, ulikuwa umekataliwa, umekata tamaa wewe mwenyewe kwa sababu ya aina ya maisha, Yesu anakualika, anasema njoo. Yeye anakupokea tu, ili bali uko tayari kupokea na kuanza upya. Alafu Utakuwa chombo kizuri sana cha Mungu pasipo kujiona kwamba umepungua kiasi gani. Maana neema ya Mungu ni kubwa kwetu, kubwa kwa watu wote, pasipo ubaguzi, kwa wale wote walio tayari kumjia Yesu kwa unyenyekevu na kuwa tayari kumkiri yeye katika maisha yao yote. Mungu na atubariki sana. Amina. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya ujumbe na neno hili. Tujalie neema ya kuanza upya nawe Mungu. Katembee nasi kwa namna ya jinsi ambavyo umetufunua kwetu. Twahitaji nguvu yako ya kusimama upya. Twahitaji kuwa tayari kushuhudia wewe. Na zaidi sana tupe na macho ya rohoni kutambua hila na mipango ya mwovu shetani ya kuturudisha nyuma, ili tukayaone na kuyashinda hayo. Tujalie nguvu na uwezo wa kuliishi neno lako siku zote katika Yesu Kristo.